Kile utume aliopewa kuja kumkomboa mwanadamu. Kila mmoja wetu anao wajibu wake, kila mmoja wetu anao wito maalum. Mimi ni padre, wewe ni mwalimu, mwingine ni kiongozi, mwingine ana nafasi yake. Baki mwaminifu katika nafasi ulionayo katika jamii, ili mwisho wa maisha haya, mwisho wa majukumu yako, Mungu akupe utukufu unaostahili, kama alivyomstahilisha Yesu Kristo mfufuka utukufu wa kupaa mbinguni. Come back, you have accomplished your mission. Come back, you have done it very well. Come back, my child, my children, my daughters and my sons are now saved, redeemed from the darkness of the world. This is the mission that you are given. Come back in glory. Tumsifu Yesu Kristo. Ambia jirani yako, baki mwaminifu katika majukumu yako. Hivyo basi, tushiriki vyema katika kazi zetu. Tushiriki vyema katika kazi zetu ili mwisho na sisi tumrudie Muumba wetu katika ushindi. Mwisho wa maisha haya, kila mmoja wetu amrudie Muumba wake katika ushindi. Kuna siku nilihubiri hapa and I told you, after this life, God will be questioning you. Father Jacob, I assigned you to Homa Bay Catholic Parish. There was a flock under you to take care of. How did you tender to them? Those are the questions. I mean, Jacob, I gave you a family to take care of. How is that family? Mr. So-and-so, I gave you this responsibility to be the head of this institution, to be the head of this department. How is that department? How is that community? How is that institution? After this life, there is accountability. Will you stand for that accountability? Utamrudia Mungu kifua mbele katika utukufu kwamba yes Lord, I've done all for the glory and the praise of your name. Christ is going back kwa sifa na utukufu, na anapoenda kwa sifa na utukufu ni kwamba amefanya lililo jema, na tunaambiwa anaketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Katika somo la kwanza, Yesu anawatuma mitume wake wakawe mashahidi, na hichi ndicho anakiendeleza katika Injili: endeni muwe mashahidi. Lakini anawaambia watayaweza yote baada ya kutumiwa msaidizi, msaada, the advocate, the paraclete, the Holy Spirit. And he's instructing them, you're going to do this work all the way from Judea to Jerusalem, but wait until when mtapata msaidizi wa kufanya kazi hiyo. Anawaamrisha wasianze kazi ya utume pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana wakifanya hivyo watakosa mwelekeo. They'll miss the real target, they'll miss the real direction. Hawatavumilia mateso watakayokuwa wanaenda kuyapata, kwa sababu it is not an easy mission, it is a tough mission ambao mitume wanaachiwa. Same to your mission that you have, same to your duties and responsibilities that you have. It is not an easy responsibility, it is not an easy duty. Anawaambia, wait for the support, and my Father is going to send you that support, the Holy Spirit. Hili liwe fundisho kwetu pia. Hili liwe fundisho kwetu sisi sote tunaomwamini Mungu. Hili liwe kwetu sisi sote tunaomjua Mungu, kwamba katika lolote unalolifanya katika maisha yako na katika nafasi ulionayo katika jamii, katika familia na katika kanisa, usifanye jambo lolote bila kualika nguvu ya Roho Mtakatifu kukuwezesha. Because in the person of the Holy Spirit, we have this good advocate. In the person of the Holy Spirit, we have This good paraclete. Na hata sehemu nyingine anawaambia mitume, wala msiwaze na kusumbuka mtasema nini. Roho wa Mungu aliye katikati yenu atawasemeeni na atawaongoza. We have the Holy Spirit as our advocate. Last Sunday, I remember I preached here and I told you, mtu akiwa na kesi kotini, akiwa na advocate ana relax. Uongo ukweli? Hello? Mtu akiwa na kesi in the mahakama, in the magistrate, ana relax, anajua the advocate will do everything. And the advocate will only be consulting to get clarity in the person of the Holy Spirit. We have this good advocate. Tunaye msaidizi, na hivyo daima kama muamini unayemwamini Mungu, daima kama mwana wa Mungu, katika nafasi ulionayo, katika kila jambo unalolifanya, mwalike Mungu Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia mitume wake katika somo la kwanza na katika Injili, don't begin anything until the Holy Spirit come to give you that support that you need, because the mission is not an easy mission. Tunaishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. And look here, you go back, read the book, the Acts of Apostles. Hebu waangalie Roho Mtakatifu alivyowaimarisha mitume baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mitume tuliowazoea kabla ya Roho Mtakatifu ni tofauti na wale mitume tunaowaona katika Matendo ya Mitume, the Acts of the Apostles, baada ya kumpokea Roho Mtakatifu na kutoka nje kwenda kusambaza ujumbe wa kimungu. Hawa ni mitume walioondolewa uoga, si waoga tena. Remember, after the resurrection, they used to close themselves inside the room. They had no courage to go out and preach. But after the Pentecost, when they received the Holy Spirit, tunaangalia viumbe tofauti kabisa. Sio mitume tena ambao ni waoga. Uoga uliondolewa, wakaongezewa nguvu. Mtazamo wao juu ya mateso, juu ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ukabadilika. Wakawa tayari hata kuchapwa viboko, wakawa tayari kuteswa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya kazi yao walioachiwa na Mungu mwenyewe. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kama mwamini, you will not fear challenges in your duties and your responsibilities, because the Holy Spirit is there for you to give you that strength that you need. The Holy Spirit is there to protect you. The Holy Spirit is there to guide you. Na sisi basi, kama tunakuwa na imani daima, kwa chochote unachokifanya, fanya baada ya kuomba msaada wa Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. The disciples and apostles are here, wako wanamtazama anavyopaa kwenda mbinguni. Bila shaka wanatamani wapae na yeye. Bila shaka wanavyomuona akienda, anaenda against the rules of what? Hello? The rules of gravity, si ndio? Wanashangaa inatokeaje? Bila shaka wanatamani na yeye wapae, washiriki naye katika ufalme wake na katika utukufu wake. Wanasahau kwamba kuna majukumu wamepewa. You are going to be my witnesses right from Judea to Jerusalem, ulimwengu mzima. They have a responsibility here. Wao wapo wanatamani utukufu wanaoona. Yesu anataka kwanza watekeleze utume wao, wafanye kwanza kile walichokabidhiwa, ndio baada ya hapo wapate tuzo. Umekabidhiwa nini katika maisha yako? Narudia tena kuuliza, ni nini hicho ulichokabidhiwa? Majukumu ulionayo, iwe ni majukumu ya familia, iwe ni majukumu ya kijamii, iwe ni majukumu ya kanisa. Fanya kwanza, timiza wito wako. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu atakupa tuzo unayostahili. Lakini fanya yote ukiomba siku zote nguvu za Roho Mtakatifu. Tumuombe Mungu atujalie neema hiyo, nasi.
Tende kiaminifu kama Kristo